Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyotukuta kwenye kugombea mali za marehemu baba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Niliingiza ile kamba kwenye beseni la maji, nikamshika shingo kaka, nikamfunga. Lakini katika hali ya kushtushwa nikawa namfunga yule mwanaume badala ya kaka. Halafu ghafla beseni lilipaa juu na kupasuka, maji yakatawanyika eneo lote. Mganga akaniambia, sasa sikia wewe, itabidi uchague mambo mawili, ufe wewe au ndugu yako mmoja, maana mapambano ni makali sana, nimeona. Ndiyo maana beseni limeruka na kupasuka. Nilimwambia nimeona niliyekuwa namfunga sio kaka, ni yule mwanaume. Akasema ndio hivyo ninavyokuambia. Halafu wote waliokwenda kwa mganga wameambiwa nyota kubwa ipo kwako. Kwa hiyo wanakutafuta wewe hata sasa ili wakutie uchizi. Nipe muda nijifikirie mganga nani afe, lakini sio mimi. Okay, dakika ngapi nikupe? Aliniuliza kwa sauti iliyopoteza ule upendo wa awali. Nipe kama siku nzima ya leo. Nikifika nyumbani nitakupigia simu na kukutajia wakufa, nilimjibu. Mganga alicheka sana huku akikohoa pia. Akasimama halafu akaniambia, kabla hujapanda gari kurudi Tanga mjini uwe umenipa jibu moja. Ukipanda basi bila kunitajia nani afe hufiki Tanga. Basi nilitoka nje huku nikipata mawazo kibao kichwani mwangu. Kwanza nilibaini kuwa kumbe vita vya mali ilikuwa kubwa tofauti na nilivyotarajia. Hapo mkumbuke kuwa yule kaka alikuwa bado hajajitokeza nyumbani mpaka asubuhi naondoka nyumbani kwenda kwa mganga. Yaani baba alikufa tukamzika. Siku kadhaa zikapita, yeye alikuwa hajui lolote. Nikawa nimesimama nje kwa mganga, nilipigiwa simu kwa namba ngeni. Nikapokea haraka sana, mtu akasema, nimepewa namba na mdogo wako, ni kweli wewe ni Musa? Nilimjibu ndiyo. Akasema, sasa ni hivi, marehemu baba yako alikuwa ananidai shilingi milioni 7. Sasa sijui na wapaje nyie mkiwa kama watoto. Nilimjibu, wewe uko wapi? Akaniambia Ngamiani, karibu na soko kuu. Lakini ukija itabidi twende benki nikatoe. Nikamwambia nakuja, nikifika maeneo ya Ngamiani sokoni nitakupigia. Basi niliondoka kwa mganga bila kumwaga. Yaani shilingi milioni 7 sikuweza kuziacha hivi hivi. Basi nilipanda basi kurudi mjini huku nikimwomba Mungu nifike salama. Isiwe kama alivyoongea mganga kwamba sitafika Tanga mjini nitakufa njiani. Mungu mkubwa kweli, nilifika mjini Tanga eneo la Ngamiani. Nilimpigia simu yule mtu kwa muda mrefu bila kupokelewa. Nilirudia na kurudia lakini haikupokelewa. Nikampigia simu mdogo wangu ambaye yule mtu alisema alimpa namba yangu ya simu. Akasema ni kweli alifika nyumbani. Akanikuta mimi tu wakati wengine walipokuwa wamemfuata kaka mkubwa kumchukua. Nilikata simu nikarudia kuipiga ile namba. Safari hii ikapokelewa, mtu akasema, bwana mtu unayempigia aliyeanguka kakimbizwa hapa hospitali. Hivi ninavyokuambia yupo, hebu subiri. Hiyo ndiyo ilikuwa sauti pekee niliyowasiliana nayo kuhusu yule mtu. Kwani nilipopiga tena haikuwa hewani. Licha ya kurudia rudia mara kwa mara na siku hadi siku. Nilipoongea na mdogo wangu alisema yeye hamjui anapoishi yule mtu, zaidi ya kumwona akifika nyumbani na baba mara kadhaa basi. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anamjua mdogo wangu kwa kumkuta nyumbani, lakini hakumjua anakoishi wala walikuwa na biashara gani. Ukweli ni kwamba yule mtu sio kwamba Alikuwa amecheza mchezo ili kudhulumu pesa kwa sababu alikuja mwenyewe nyumbani na kutaka alipe. Mimi wasiwasi wangu huenda alipigwa na jini la kutumwa na kati ya kaka aliondoka nyumbani kwa jazba au baba mdogo. Niliamini kuwa walikuwa wamewaambia waganga wao kila mwenye kitia mkono kwenye mali za baba asifiki mwisho. Basi nilifika kwenye daladala nikapanda haraka na kuondoka kurudi nyumbani. Nilikuta ndugu zangu wengine wote na walimfanyia kaka mkubwa mambo yote aliyoagiza mganga wa kule nilikokwenda. Lakini mimi sikuwasimulia kuhusu habari za yule mtu aliyetaka kulipa. Nikamkataza na mdogo wangu asimwambie mtu, ila nilimwelezea kuhusu ambavyo nimepata majibu ya kwenye simu. Siku ya pili tangu nilipotoka kwa mganga, tulimpoteza ndugu mmoja. Kaka mkubwa aliyekuwa akiendesha gari alifariki dunia kwa kupishana siku 5 tu na baba. Ilikuwa gumzo kubwa. Tukaweka msiba nyumbani huku kila mmoja akitafakari mambo yaliyotokea na pengine yatakayotokea baada ya hapo. Alibaki dada mkubwa ndiye anayeumwa. Alikuwa akiendelea kushika maiki hewa na kuimba wimbo wake ule ule wa tofali la barafu. Hili tukio alilifanya muda wote. Basi baada ya mazishi ya huyu kaka mkubwa, siku hiyo tulikaa wengine wote kasoro dada aliyesema nisimuhusishe kwenye mazungumzo yetu ya mirathi, baba mdogo na kaka aliyefuatia kuzaliwa ambaye tangu kifo cha baba hakuwepo mpaka siku hiyo. Kwa hiyo katika kikao kile ndugu wanne hawakuwepo. Kaka mkubwa alifariki dunia. Kaka aliyemfuatia alikuwa haonekani wala kupatikana kwenye simu. Dada aliyefuata ndiyo yule anaimba muda wote na mwingine aliomba tusimjumuishe kwenye mambo ya mirathi. Hivyo tulibaki watoto watatu tu. Mimi, aliyenifuatia na wa mwisho kabisa kuzaliwa, ambaye ni yule aliyempa namba yangu mtu aliyetaka kulipa deni la baba. Kwa maana hiyo mimi ndiyo nilikuwa mkubwa kwa wale wote. Katika kikao chetu cha ujasiri niliwaambia kuwa kama aliyetoweka ameamua kupambana na sisi ndugu zake, kila anayejiingiza kwenye habari za mirathi anapata majanga makubwa. Nikawapa mifano iliyokwisha tokea. Tukiwa katika kuongea hayo, alitokea baba mdogo. Alionekana kushangaa sana kuniona mimi pale, akauliza, "Jamani, kwema hapa?" Hakuna aliyemjibu kwema wala sio kwema. Akasimama akituangalia kwa mshangao. Akasema eti nasikia kaka yenu mkubwa amekufa. Mimi nilimwambia aingie ndani akutane na yule dada asiyetaka mambo ya mirathi. Baba mdogo akaingia. Baada ya dakika kama 7 hivi, alitoka akiwa ameongozana na dada. Akasimama kuliangalia gari la marehemu ambalo lilikuwa mahali pale pale liliposimamishwa siku lilipofika na kaka mwenyewe. Akasema sasa ili gari lake itakuwaje? Pale pale dada aligeuka kurudi ndani. Yaani ilivyoonekana aliposikia habari za gari tu, akakimbia ili asijadili. Moyoni nilijikuta nikijiapia kwamba lazima nipambane ili kupata haki ya afya zetu na haki za urithi. Haki za afya zetu maana yake tusiendelee kupata majanga kama wengine. Kuhusu swali la gari mimi nilimjibu, kwani gari lina nini? Akasema nitalitumia mimi. Halafu kuna daladala 7, mimi nipewe daladala moja. Katika nyumba za kupanga nipewe nyumba moja. Na mashamba ya minazi nipewe shamba moja. Nilimuuliza sasa upewe na nani? Akasema mimi sijui kikao anaongoza nani, ila nisipopewa nilivyovitaja nitaua watu. Hilo nalia pia. Basi niliingia ndani chumbani kwa kaka marehemu. Nilichukua funguo za gari lake nikazificha, kisha nikatoka nje. Sikumkuta baba mdogo, lakini wadogo zangu wakaniambia, Kaka, angalia sana. Baba mdogo anasema wewe ndio unajifanya kimbelembele, ataitoa roho yako. Kwa hiyo chunga sana. Hawa wadogo zangu naomba niwafafanulie jambo. Wa mwisho ndio anaishi nyumbani na ndiye ambaye baba alimfia mikononi kule hospitali, na ndiye aliyekutwa na yule mzee aliyekuja nyumbani kutaka kulipa. Wakati kati yangu na wa mwisho anaishi Mwanza. Wote nilikuwa naelewana nao sana sana. Basi niliwaambia wala wasiwe na wasiwasi. Lakini tukajadili kwamba lazima baada ya siku 40 tuweke kikao ambacho kitamchagua mmoja wetu kuwa msimamizi wa mirathi ili kila mtu apate anachostahili. Mara baba mdogo akarudi, akapita moja kwa moja hadi ndani. Kumbe alikwenda chumbani kwa marehemu kaka kuangalia funguo za gari, maana alikaa sana, na alipotoka kauliza, funguo za ili gari ziko wapi? Kila mmoja alisema hajui. Baba mdogo akaniangalia sana mimi. Alishakuwa na wasiwasi na mimi. Akaondoka huku akisema, nitarudi, nizikute funguo hapa. Moyoni nilisema duniani kuna binadamu wana mawazo hasi sana. Inawezekanaje mtu anataka gari la marehemu wakati amuhusu kwa damu? Ni kweli marehemu hakuwa na mke, lakini sio kigezo cha gari lake lichukuliwe na yeyote anayetaka. Hilo nililipinga. Baada ya nusu saa baba mdogo alirudi. Akaniuliza mimi, Musa, funguo za ili gari ziko wapi? Unipe niondoke nalo. Nilijikuta nikipandwa na hasira. Nilimjibu baba mdogo, achana na mambo yasiyokuhusu aise. Halafu mimi siye yule Musa mtoto unayemjua. Mimi sasa ni mkubwa. Funguo ninazo na sikupi. Ukijaribu kunigusa na kutoa macho, mchawi mkubwa wewe. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.